Netball power! Netball power! Women power! Women power!
Pasha pasha, misuli moto na sauti hizi za kujiamini zinaashiria utayari wa kikosi cha wananetiboli. Kikosi hiki chenye makao yake katika mkoa wa Pwani, kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, kiko chini ya wakfu wa Lynn Shosaha.
Tunafurahi sana na tunamshukuru sana CEO wetu Madam Lynn, Mungu amzidishie kutengeneza tournament kama hii, kuleta wamama kwa pamoja ili wamama waweze kukuza talanta yao. Maana yake tutoe ile kasumba ya kuwa wamama kazi yao ni kupika tu peke yake.
Wakiwa mazoezini, nyuso zao zimesheheni matumaini na kikubwa zaidi ari na uchu wa kunyakua kikombe cha Ndege Annual Tournament makala ya mwaka 2024 yaliyoratibiwa kufanyika Disemba 21 mwaka 2024 katika kaunti ya Siaya chini ya maandalizi ya Arich Ndege.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kama unavyoona basi tuko nao wachezaji kama nilivyokujuza hapo awali, tuko katika kaunti ya Mombasa eneo la Mikindani, na kwa sasa hivi tunajaribu tu kuwasikiliza wamejiandaa vipi kuhusu tournament ambayo itakuwa inafanyika tarehe 21 katika kaunti ya Siaya. So unatupatia maoni yako, tuambie unajisikiaje, mmejiandaa vipi na kile kikombe kule tunaenda kukichukua ama tunaenda kushiriki?
Kwa majina ni Lenza Chieng, mimi nacheza wing defense. Nafurahia sana kucheza kwa hii timu. Alafu pia inafanya tusiingie kwa mambo ya bangi. Asanteni. Na hiyo kikombe tunarudi nayo. Ehe.
Na wewe?
Kwa majina ni Florence Akinyi, nacheza WA. Nimefurahi sana kwa hii tournament. Siaya tunaenda na sisi kama timu Mombasa tunarudi na hiyo kikombe.
Kwa majina naitwa Sharon Achieng, mimi ndo nacheza center kwa hii team na najua tukienda Siaya tutarudi na kikombe.
Kwa majina naitwa Lea na nimefurahia na hii tournament, nacheza part ya GS and I wish tutakuja na kombe.
Thank you. Sasa kurudi nyuma kidogo, wewe akija hapa mbele itakuja kwa sababu.
Kwa majina naitwa Jacinta Tieno, nacheza GD, nafurahi kwenda Siaya turudi na hilo kikombe Mombasa.
Occupy nafasi madam.
Sorry, sorry. Kwa majina naitwa Sipro Sakinyi, tunafurahi kwenda Siaya. Mimi nacheza GK. I hope hiyo kikombe tutarudi nayo Mombasa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dorcas Ambasa. Mimi nacheza GK, GA. Nafurahia sana kucheza hii timu yetu ya Mombasa na najua kabisa na uhakika kuwa hii kikombe lazima tutarudi nayo.
Mi kwa majina naitwa Cynthia Hilda, nacheza GS. Mimi kwa maoni yangu ya kwamba tunaenda tournament kule Siaya na niko sure tunarudi na kikombe, na naambia coach asiwe na wasiwasi, kikombe ni yetu na tunarudi hapa na kikombe. Asanteni sana.
Ili kufanikisha shughuli ya usafiri hadi Siaya, Mheshimiwa Badi Twalib ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Jomvu ameahidi kuendeleza ushirikiano wake kwa kutoa usafiri. Aidha, Twalib amekuwa nguzo kwa wakfu wa Lynn Shosaha kupitia malipo ya karo kwa kina mama, wajane, wapweke na wote walio chini ya wakfu wa Lynn Shosaha, hivyo basi kuwafanya watoto wao kuweza kuipata elimu kwa njia rahisi. Twalib amelifanikisha hili pamoja na mkewe Bi Thurea Badi.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kutoka eneo bunge la Jomvu, eneo la Mikindani, katika uwanja wa Amani, ambapo tunazidi kusemezana mawili matatu. Tumeweza kuzungumza na wachezaji netiboli na kuna mengi zaidi wameweza kusema. Wameelezea kuhusu utayari wao kuhusu tournament ambayo itakuwa inafanyika katika kaunti ya Siaya tarehe 21 ya mwezi Disemba. Hayo ndiyo yaliyojiri katika uga huu siku ya leo. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andalla Francis Dennis.